Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Mswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. Alikiba, Mungu akubariki sana.
Mambo ya Mzee Abduli ameamua kurudi kwa KING KIBA baada ya kufahamika kuwa Diamond siye mtoto wake. Mzee Abduli amefunguka hapo mwanzoni, umemsikia mwenyewe na kukiri kuwa Alikiba ni msanii bora na amemsifia kwa kumpa sifa zote za kuwa msanii bora. Bila shaka uko poa. Hii ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mzee Abduli bwana ameamua kuja na hii hivi sasa na anaonekana hivi sasa atakuwa upande wa KING KIBA baada ya upande wa pili kuwa ametolewa nje, na amemwambia Alikiba afanye vizuri, asiangalie watu wengine ambao wanapiga kelele tu. Kwa hiyo moja kwa moja anasema mwanae ambaye ni Diamond Platnumz labda ndo anapiga kelele, Alikiba sasa hivi anafanya vizuri. Hii sijui labda ni kwa ushabiki ama anafanya hivyo ili kuikomoa ile familia ijisikie vibaya kwa yeye amewahama na ameamua kumsifia Alikiba, na tunafahamu kuwa Diamond na Alikiba ni timu mbili tofauti na timu pinzani, hazielewani wala hazipatani. Sasa Mzee Abdul yeye ameamua kuingia huu upande wa pili ili maisha yaweze kuendelea. Kwa namna moja ama nyingine, lazima mtoto wake ambaye ni Diamond atajisikia tu vibaya kwa kuona mzee wake ameama upande wake na kuhamia upande wa mtu ambaye yeye hana maelewano naye ama mpinzani wake kwa lugha nyingine. Kwa hiyo Mzee Abdul ameamua kufanya hivyo. Sijui sasa kama anafanya hivyo kwa mapenzi kutoka moyoni, ushabiki, ama anafanya tu hivyo ili kumkomoa mtu fulani ambaye ni mtoto wake, maybe na mama Dangote au na familia nzima kwa ujumla, aone itajisikiaje. Sijui anafanya hivyo au kwa kujifariji tu, maana saa hizi tunaona mzee huyu ni lazima atakuwa yuko katika mawazo sana baada ya mambo hayo yaliyoweza kumtokea, maana amekuwa na interview nyingi sana, japo mtoto wake ambaye ni Mwanahawa Queen Darleen amekuwa akimzuia sana asifanye hizo interview, lakini mzee amekomalia kufanya hizo interview, na katika interview zake sasa hivi anaonyesha anaomba msaada, maybe watu wamsaidie hata kidogo, au biashara wampatie mtaji ili aweze kujiendeleza kimaisha yake, na amekiri mwenyewe kuwa yeye anapenda kufanya biashara, kwa hiyo akimsaidia ataweza kujikwamua katika hilo. Sasa anahamia kuwa shabiki wa KING KIBA. Maybe KING KIBA atamwangalia kwa jicho la pili, maybe atamsaidia chochote kitu, hatuwezi kujua. Nini maoni yako wewe, unaonaje Mzee Abdul anachokifanya ni sahihi kwa kuama kwa mtoto wake sasa hivi na kuwa mshabiki wa Alikiba, ama unaona anakosea, ama tu ni kuchanganyikiwa kwa mambo haya yaliyomkuta kwa siku hizi mbili tatu? Unaonaje wewe? Toa maoni yako nami nitayasoma hayo maoni yako. Nini unahisi Mzee Abduli anachokifanya sasa hivi ni kuchanganyikiwa au yuko sahihi, ama ni kila mtu na maamuzi yake? Kama ni iko sahihi, kwa nini akumshabikia Alikiba kuanzia hapo zamani mpaka sasa hivi ndipo ameona Alikiba ni msanii bora? Hivi unadhani ni kweli? Ingekuwa ni msanii bora, ubora wake ameuona toka zamani, si angemsifia? Kwa nini mpaka amesubiri maji yamfike shingoni ndiko arudi kwa msanii Alikiba? Kwa nini hakurudi kuanzia hapo awali? Hilo swali kila mtu anajiuliza. Acha tuone kama kweli ni shabiki halali ataendelea na ushabiki wake. Kama tu ni kwa upepo huu wa sasa hivi ndipo anafanya hivyo, nayo pia tutaona tu, maana shabiki wa mtu unatoka kuanzia moyoni, maana shabiki huwa haishi njiani, anaendelea moja kwa moja. Hii ni Rau Media, mpaka hapa sina la ziada. Mimi ni Jacqueline Komba, nikutakie siku njema, kwa heri.